Unajikuta mwisho wa mwezi hauelewi pesa zako zilienda wapi? Unataka kuanza kupanga bajeti lakini unaona ni ngumu au inasumbua? Usiogope. Leo nitakuonyesha jinsi ya kuanza bajeti bila stress. Karibu kwenye Mshauri wa Pesa, hapa tunakuletea mbinu rahisi za kifedha zinazokusaidia kuishi maisha ya utu. Bajeti ni nini? Kabla hatujaanza, hebu tuelewe bajeti ni nini? Bajeti ni mpango wa mapato na matumizi yako. Inakusaidia kujua pesa zako zinaingia wapi na kutoka wapi. Ni kama ramani ya kifedha ya maisha yako. Bila bajeti ni rahisi kupoteza mwelekeo.
Kwa nini bajeti ni muhimu?
Kuna sababu kuu tatu kwa nini bajeti ni muhimu sana. Simpler. 1. Inakupa utulivu wa akili. Unajua una pesa ya kutosha kwa mahitaji yako. B. Inakusaidia kuweka akiba kwa malengo kama dharura, elimu au likizo. Third, inaepusha madeni. Unapojua kiwango cha matumizi yako, unakwepa kuingia kwenye mikopo isiyo ya lazima.
Hatua rahisi za kuanza bajeti.
Sasa twende hatua kwa hatua. Hivi ndivyo unaweza kuanza bajeti yako bila stress. Hatua ya moja, elewa mapato yako. Jumlisha kipato chako chote kila mwezi, iwe ni mshahara, biashara au kazi ndogo ndogo. Hatua ya mbili, andika matumizi yako. Gawa matumizi yako katika makundi: mahitaji, chakula, kodi, umeme; matumizi ya ziada, kutoka, kuangalia sinema, data.
Ya tatu,
Tumia kanuni ya 50 ya 30 ya 20. 50% kwa mahitaji, 30% kwa matakwa, 20% kwa akiba na kulipa madeni. Hatua ya nne, tumia zana rahisi. Unaweza kutumia daftari, Excel au apps kama Monefy, Wallet au Spendee kuweka rekodi. Hatua ya tano, angalia bajeti kila wiki. Jipange kuchunguza mapato na matumizi yako kila wiki, usisubiri mwisho wa mwezi tu.
Makosa ya kuepuka.
Watu wengi huanza bajeti vizuri, lakini hufanya makosa haya: kutoweka pesa ya dharura, kudanganya kuhusu matumizi halisi, kutojipa uhuru kidogo wa kutumia. Bajeti haimaanishi maisha ya mateso.
Vidokezo vya kuendelea na bajeti bila kuchoka.
Anza polepole, usijibane sana mwanzoni.
Jipe motisha.
Weka lengo kama nitajizawadia outing ndogo nikifuata bajeti kwa wiki 4 mfululizo. Shirikisha familia au marafiki, inakuwa rahisi ukiwa na support.
Kumbuka, bajeti si adui wa starehe yako, ni mlinzi wa mustakabali wako wa kifedha. Ukianza leo, hata kwa hatua ndogo, utashukuru miaka michache ijayo.
Kama umependa video hii, tafadhali bonyeza like, subscribe na washa kengele ya noti ili upate mafunzo zaidi ya kifedha kila wiki. Niache comment. Ni changamoto gani kubwa unayopitia unapojaribu kupanga bajeti?